Pendo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii ya leo, siku nyingine ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya maombi ya jioni, mfululizo wa maombi yanayoendelea ya siku 40. Na jioni ya leo tunaingia kwenye kipindi kingine cha maombi. Kumbuka neno kuu linalosimama kwenye maombi haya ni kutoka kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3. Ninaomba wote tuliseme tena. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Naomba tuseme tena. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Leo tunaingia kwenye maombi, lakini ni kuombe uingie kwenye maombi ukilenga jambo hili ya kwamba kwa nini Mungu anamwambia Yeremia niite? Yeremia ni mtumishi tena aliyetumika kwa viwango, lakini mapito aliyopitia yalipiga kelele kwa ndani kiwango kwamba yaliondoa sauti ya Mungu na macho yake yakaondoka kwa Mungu, yakakaa kwenye kelele za mapito aliyopitia kwenye maisha. Na kila mtu ambaye Mungu amemwita, kuna kelele zinapiga kwenye maisha kutokana na mapito anayopitia. Na nilisema ukiwa na kelele za mapito kwenye nafsi, huwezi kuona mambo makubwa magumu Mungu aliyoyaandaa kwa ajili ya maisha yako. Na ndo maana nikasema jambo la pili, kuna kelele kwenye nafsi. Hebu sema kelele kwenye nafsi. Nikasema kelele za nje hazina nguvu kama kelele, hata kama mtu kuna kelele zinapiga ndani kwa sababu ya mapito aliyopitia. Anasema nikihuzunika na hata lini ndani yangu adui. Sikiliza mstari wa pili, anasema hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Unaona, huoni tena mambo makubwa. Kwa hiyo unaona adui anatukuka tu. Ndio anasema mstari ule wa 3, E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Hebu sema usingizi wa mauti. Nikuulize, ukishakuwa mauti unaweza kulala usingizi? Usingizi wa mauti ni nini? Maana yake unakaa kwenye maisha ambayo hayana mwelekeo, hayana kitu kinachokuwa, hayana kitu kinachochanua. Usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimeshinda, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Jamani, haleluya. Unaona mashambulizi, kilichoanza mashauri nafsi. Unapopita kwenye mapito kama mtumishi, kama kiongozi, kama chochote, kelele zinaenda kwenye nafsi. Kelele zinapokuwa kubwa kuliko kelele za nje, husikii. Na jana nikamaliza na ule mstari wa Wafalme wa Pili, mstari ule wa 19, ya kwamba adui anapata raha. Kwa nini? Kwa nini kuna vita? Kwa nini kuna mapambano? Kwa sababu wana wa karibu na kuzaliwa, nguvu ya kuwazaa. Maana yake kuna vitu Mungu anataka vitokee, nguvu ya kuvitoa, na nguvu ya kuvitoa ni mashauri yaondoke kwenye nafsi, yale ya mapito, kelele ziondoke kwenye nafsi. Nguvu, badala ya ile nguvu ya kelele kuwepo ndani, kuwepo na nguvu ya Mungu ya kuzaa vinavyotaka kutokea. Wana wako karibu na kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuonyesha. Adui hawezi kutukuka kama ndani kuna nguvu, lakini mapito uliyopitia yakiwa na kelele, huwezi kuona vitu vikizaliwa, unaona vitu vilivyokufa. Ndio maana anasema Nisije nikalala usingizi wa nini? Wa mauti. Kwa sababu usingizi wa mauti hakuna vitu vitakavyozaliwa, ni vitu vya mauti vitazaliwa. Hutaona matokeo makubwa kwenye maisha, utaona matatizo kila yakikuandama, na mwisho wa matatizo unaona basi sina sababu ya kuishi, kwa sababu ya mapito kwenye maisha ambayo yanapitisha kelele, na zile kelele zikisha kuwa nyingi ni vitu vingine vitatokea. Mungu jioni ya leo tunapoingia kwenye maombi aondoe usingizi wa mauti. Jamani, haleluya. Aondoe mashauri kwenye nafsi. Hayo mashauri umeshauriana, umeweka na majibu na kila kitu, bado kuna mambo makubwa na magumu Mungu ameandaa mbele, na hayo yanakusubiri wewe utoe hayo mashauri ndani yako, uone Mungu akiyachanua yale aliyokusudia. Wana wako karibu na kuzaliwa, nguvu ya kuwazaa. Mungu ameandaa maombi haya, aachilie nguvu ya kuzaa vitu vipya vya kiuchumi, vya kimaisha, huduma mpya, neema mpya, utendaji mpya, namna mpya ya maisha, na hapo utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Kila mtu mahali alipo anang'ang'ana na maisha yake. Nilikuambia mfano mdogo sana, nikakwambia tuko hapa wote, lakini kila mtu anaenda mahali pake. Kama una mwiba, kama una mbigiri, kama una chochote, kinakutegemea. Inakutegemea wewe unavyojiachilia kwa Mungu. Praise, tupe kibwagizo kidogo cha kuingia kwenye maombi. Watu wakae kwenye maombi, watu waingie kwenye maombi. Na namaanisha maombi haya kwa sababu wewe ni wewe na Mungu. Yeremia yuko hapa, Samueli yuko hapa. Yeremia alikuwa ni mtumishi, akakutana na mambo magumu. Mungu anamwambia niite. Mungu anamwambia niite. Mungu anamwambia niite. Yeremia wa leo ni wewe. Samueli wa leo ni wewe. Unaweza ukaita ukaenda tofauti, lakini ukilenga ninaita nini, nimekusudia nini, utaona matokeo makubwa Mungu atakayoyachanusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekulenga wewe, na ndio maana amekuleta hapa, katika jina la Yesu. Rabo sekeriabashaka.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mito. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu
ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, sema nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu
ya kutamani,
leo nijaze,
nijaze
Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, Nijaze Roho Mtakatifu, mahali hapa niweke,
Niweke
niweke nikae karibu nawe.
karibu nawe, irejeshe
Furaha ya wokovu,
Baba, nafsi yangu ya kutamani. Inua mkono wa ibada juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko mbele yako jioni hii ya leo.
Niko mbele yako Jioni ya leo.
Asante kwa kusema nami kama ulivyosema na Yeremia ya kwamba nikuite na wewe utaniitikia, utanionyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua.
Asante kwa kusema kama ulivyosema na Yeremia ya kwamba nikuite utaniitikia, utanionyesha mambo makubwa nisiyoyajua.
Baba wa rehema, Yeremia ni mtumishi kama mimi, aliyekuwa mwanadamu kama mimi, aliyepitia kwenye mapito kama niliyopitia.
Baba wa rehema, Yeremia ni mtumishi
Na Mungu wa rehema, nafsi ya Yeremia ikashikwa na mapito na kelele za mapito zikawa kubwa kiwango kwamba ziliondoa sauti yako ndani yake, na ndipo ukaingilia kati maisha yake, kwa sababu gharama ya huduma yake uliitoa wewe, na kile ulichokiweka ndani yake wewe ndio uligharamia hicho ulichokiweka ndani ya moyo wake. Baba wa rehema, niko mbele yako jioni hii ya leo. Unajua kelele iliyopo kwenye nafsi yangu juu ya mapito ya huduma, juu ya mapito ya maisha yangu, nilivyoshikiliwa na mapito yakanifunga. Wale walionipitisha wamefurahi, wanacheka, kwa sababu kusudi lao ni kunililaza kwenye usingizi wa mauti, kama Zaburi ya 13 inavyosema. Baba wa rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kelele za mapito zilizokamata moyo wangu, zilizokamata nafsi yangu. Ewe nafsi, ewe nafsi ulioshikwa na kelele za mapito ya nafsi yangu, mapito ya ndoa, mapito ya uchumi, mapito ya familia, mapito ya jirani zangu, mapito ya huduma, saa hii, e Mungu wa rehema, ninaileta nafsi yangu. Ewe nafsi, ewe nafsi uliyeshikiliwa na kelele za mapito ya magonjwa, ya magonjwa, ya mafarakano, ya magomvi, ewe nafsi uliyeshikiliwa na makelele ya mapito ya ushirikina, ya mitambiko ya kifamilia, ya ukoo, ya roho za dini zilizonipitisha kwenye mapito na zile kelele